Marais wakiingia mmoja baada ya mwingine, zaidi ya nchi 13 wamefika kushuhudia Rais William Ruto akila kiapo baada ya kuchaguliwa.
Rwanda. Welcome, Your Excellency.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni akifungua jukwaa kwa wageni mashuhuri waliofika, wito wake kwa serikali ya Ruto ikiwa ustawi.
The political class in Africa, I would appeal to you to answer that question. Where does prosperity come from? Ustawi wa jamii unatoka wapi? According to my experience of 60 years, I would advise Africans to know that prosperity comes from wealth creation.
Samia Suluhu naye pongezi yake ikaja na wasia kwa Rais William Ruto na uongozi wake.
Ndugu zangu wa Kenya, tunawapongeza nyinyi kwa kuonesha ukomavu wa demokrasia na kumaliza uchaguzi salama, na leo tuko hapa pamoja kama Wakenya na wa East Africa tunashangilia uapisho wa rais wetu mpya. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi.
Rais wa Burundi naye akasisitiza kwa ushirikiano wa kikanda.
Wakenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wanatazamia kwa hamu uongozi wako ndugu yangu Ruto, ambao utachukua sio tu kuipeleka nchi yako mbele kwa kimaendeleo, bali pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Nikiwa rais wa Burundi na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninatarajia kufanya kazi na wewe ili kuimarisha maendeleo kwa kanda letu.
Kenya ikapata sifa sihaba ya amani baada ya uchaguzi.
Mumeshinda, mumeshinda shetani ya vita. Hongereni sana. Nichukue tena fursa hii niwapongeze Wakenya wote kwa kufuata mioyo yao wakati wa kupiga kura na kuthibitisha kwa mara nyingine ukomavu wao wa hali ya juu na kuonyesha ulimwengu viwango vya demokrasia yao.
Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Tunawashukuru sana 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 kwa zawadi hiyo muhimu.
Maendeleo ya pamoja katika ukanda wa Afrika Mashariki ukichukua nafasi kubwa katika hotuba za marais hawa.
Kuihakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Na upande wa Burundi tunafurahia uhusiano mzuri ambao kwa bahati nzuri upo kati ya Kenya na Burundi miaka mingi, na ninaweza kukuhakikishia mheshimiwa ya kwamba undugu kati ya Wakenya na Warundi utaendelea kusimama imara.
On behalf of the presidents who have come here, I did not come here to give a lecture about this or that, but I thought that in order for Uganda and Kenya and Tanzania and Congo and Burundi and Rwanda and South Sudan and Somalia, which is coming now, in order for us To catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business and the better for job creation.
Marais waliofika kushuhudia uapisho wa Rais William Ruto ni pamoja na Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud, Samia Suluhu wa Tanzania, kutoka Malawi Rais Lazarus Chakwera, alikuwepo pia wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Wengine waliofika Kasarani ni Rais wa Djibouti Ismail Omar Guelleh, Felix Tshisekedi kutoka Congo, Zimbabwe ni Emmerson Mnangagwa, Rais wa Sahrawi Arab Democratic Republic Brahim Ghali, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, pia mwenyekiti wa muungano wa AU Faki Mahamat pia alikuwepo, Rais wa Mozambique Filipe Nyusi, Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio pamoja na naibu rais wa Afrika Kusini Davis Mabuza. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Odee Francis.